Karibu kwenye simulizi ya Machozi ya Rohoni. Mwandishi ni Aziz Hashim. Jina langu ni Onesimo Sangalali.
Akataka eti tukajichanganye tena kwenye starehe kama jana yake, wazo ambalo nililikataa. Basi nakuja hapo nyumbani, sipo mwenyewe? Aliniuliza, nikamjibu kisha nikakata simu. Ili kusikia kwamba Joel anakuja ndio angalau nikapata nguvu ya kuamka na kwenda bafuni kuoga. Kisha nikajiweka vizuri na kuwasha runinga pale sebuleni. Sikutaka nikute nikiwa nimepoza, kwa hiyo nikajitahidi kuchangamka. Kweli muda mfupi baadaye Joel aliwasili. Nikaenda kumfungulia mlango na kama kawaida tukaanza kupiga stori za hapa na pale zilizonifanya nichangamke. Baada ya muda mfupi tu alikuwa amekuja na pombe za kizungu kwenye mfuko. Nadhani kwa sababu nilimwambia kwamba sitaki kutoka, aliamua kuja tunywe nyumbani. Basi tuliendelea kupiga stori huku tukiwa tumeweka muziki kwenye runinga. Sikuwa nimepanga kulewa siku hiyo, lakini nilijikuta tu na mimi nikianza kunywa. Joel alikuwa mjanja sana, hakutaka kuniuliza chochote mwanzoni kuhusu Joanna. Nadhani alikuwa anataka nichangamke kwanza ndio aanze kuniuliza. Kwa hilo alishinda. Nilipoanza kukolea kichwani, aliingiza hizo mada. Mwanzo sikutaka kumweleza chochote, lakini alinisihi sana nisimfiche, ikabidi nianze kumweleza. Nilimwambia kuhusu ile software nilikuwa nimepewa na Clarence na jinsi nilivyofanikiwa kudukua simu ya Joanna na yote niliyokutana nayo. Alisikitika sana na kuniambia kwamba nilikuwa nimekosea sana kufuatilia mawasiliano ya Joanna. Ungeweza kuchukua tu uamuzi wa kumrudisha kwao, ilikuwa inatosha kabisa. Utaishia kuumia tu moyo wako. Wapo watu wanajiua kwa sababu ya wake zao. Ni kweli unachokisema, lakini ilikuwa ni lazima nifanye hivyo ili hata nikiamua kumwacha niwe na ushahidi wa kutosha. Mjanja wa maneno sana yule mwanamke, angeweza kuja kunigeuka baadaye, nilimwambia Joel. Akainua glasi na kupiga funda kubwa la pombe na kuirudisha glasi mezani. Akanitazama bila kusema chochote na mimi nikamtazama. Nilijua alikuwa na shauku kubwa ya kutaka kujua nimegundua nini baada ya kufuatilia mawasiliano yake. Nikamtolea simu na kufungua picha moja ya WhatsApp ambayo ilikuwa inaonyesha mke wangu na Joanna wakiwa wamekumbatiana na huyo mwanaume, wakiwa ni kama walivyozaliwa tena chumbani kwangu. Joel aliitazama ile picha kwa mshtuko, akiwa ni kama haamini alichokuwa anakiona. Akanitazama kwa mshtuko na kuendelea kuitazama ile picha. Huyu dogo namjua, mbona? Namjua vizuri tu, si hata wewe unamjua? Si Derek huyo? Huwa tunafupisha na kumuita Reki, alisema. Ikabidi nikae pale kwenye kiti vizuri na kumsikiliza kwa umakini. Alichokuwa nakisema kilikuwa kikiunga kabisa, kwa sababu mara kadhaa Joanna alikuwa akimuita kwa jina la Rick. Sikuwa najua kwamba kumbe ni kifupisho cha jina la Derek. Nikawa na shauku kubwa ya kutaka kumjua huyu Rick ni nani. Huyu dogo ni mjanja sana wa hapa mjini, yaani ni tapeli mzoefu sana. Shemeji yangu amekutana wapi na muhuni kama huyu? Alisema na kunifanya nimtazame kwa udadisi nikitaka kumjua vizuri huyu Derek. Alinieleza mambo mengi yakiwemo matukio aliyokuwa akiyafanya huyo kijana. Akaniambia kwamba anamfahamu vizuri sana kwa sababu amewahi kumtapeli rafiki yake mmoja baada ya kumuuzia gari la mtu mwingine kwa kutumia kadi bandia. Akaendelea kunieleza matukio kibao walioenda kukutana nayo walipompeleka polisi, ambapo ilibainika kwamba alikuwa na kesi nyingine nyingi za aina hiyo kiasi kwamba hata polisi wenyewe walikuwa wanamfahamu. Wala hatusiumia Alexi, Shema anachokitaka atakipata sasa hivi. Niamini kwamba atarudi kwako kwa magoti, huku anacheza na akili zake tu. Yupo kimaslahi zaidi na anakuomba sana kuwa makini. Mali zenu mlizochuma pamoja, huyu mwenda wazimu anaweza kuja hata kuuza hii nyumba mliopanga. Hafai hata kidogo, alisema Joel. Akawa ni kama amenitonesha donda kwenye moyo wangu. Ilibidi nimweleze kuhusu nilichoenda kukutana nacho benki baada ya kugundua kwamba Joanna kwa kushirikiana na huyo mwanaume wake walikuwa wamekomba karibu milioni 48 ambazo tulikuwa tumepanga na Joanna kwamba zitatumika kujenga nyumba yetu ili angalau na sisi tuwe na kwetu. Alisikitika sana na kaniambia yeye anajua mbinu za kumkomoa ili hizo fedha zirudi, lakini kikwazo ni kwamba Joanna hawezi kukubali wakati huo na tutasababisha matatizo makubwa zaidi, kwa sababu hata hizi tunafanya haya si kwa lengo la kumsaidia bali kwa wivu wa kimapenzi. Sikia Alexi, najua shilingi milioni 50 ni nyingi sana usawa huu, nyingi kweli kweli, lakini hazina thamani kuzidi uhai wangu. Huyu dogo kwanza ni mchafu sana kwa wanawake, anaweza kuwa hata ameathirika. Sasa utakubali upoteze maisha yako kizembe kwa sababu ya kumpigania mwanamke asiye na akili? Mambo aliyonieleza Joel yalikuwa mazito na akanisisitiza kwamba hata ikitokea kama matatizo yote ya maisha Kabla sijamsamehe Joanna, lazima kwanza tukapime virusi vya ukimwi. Unakumbuka kipindi unataka kumuoa ilifika mahali mpaka ukawa unanichukia? Hao tulishamaliza ndugu yangu, kwa sababu ni kweli ule usemi wa wahenga kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Ulikuwa unajidhihirisha kabisa kwangu. Joel alikuwa mtu wa kwanza kunigomea kabisa nilipomwambia kwamba nataka kumuoa Joanna, na alichoniambia ni kwamba kama nampenda sana abaki tu kuwa mpenzi wangu, lakini sio mke. Tukasumbuana sana mpaka kufikia hatua ya kukasirikiana. Baadaye akaamua kuniunga mkono kwa shingo upande. Ulikuwa unajua nini mwanzo mpaka ukawa mkali sana nilipokuambia kuhusu swala la mimi kutaka kumuoa Joanna? Namjua vizuri Joanna. Anyway, hayo tutazungumza siku nyingine. Kwa sasa tushughulikie hili lililopo mbele yetu, aliniambia Joel na kuendelea kunisisitiza kwamba sitakiwi kuumia au kulalamika kwa sababu siwezi kujua ni nini Mungu ameniepusha kwa Joanna. Fedha zinatafuta tu, wala usijali, ipo siku utazipata nyingi zaidi ya hizo. Mbona mambo ya kawaida kabisa hayo, aliniambia. Kiukweli ujio wake ulikuwa faraja kubwa sana ndani ya moyo wangu, kwa sababu kiukweli kitendo cha Joanna kuchukua fedha zote na kwenda kuzitumia na mwanaume mwingine kilikuwa kimenichanganya sana kichwa changu. Kilikuwa ni kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho hata kama ningeamua kutenga robo yake tu nikaenda kubadilisha maisha ya wazazi wangu kule kijijini, pengine wangenishukuru na kunipa baraka kubwa sana maishani mwangu. Lakini upofu wa penzi la Joanna ulikuwa umenipotezea mwelekeo kisawasawa. Ni hapo ndipo nilipoanza kukumbuka swala jingine ambalo lilizidi kuniongezea uchungu kwenye moyo wangu. Wakati naanza kazi tu nilikuwa na utaratibu kwamba kila ninapopokea mshahara natenga robo nzima ya mshahara wangu na kuwatumia wazazi wangu kijijini. Ukweli ni kwamba nilikuwa nimetokea kwenye familia ya kimaskini na najua mwenyewe na ni kiasi gani wazazi wangu walihangaika kunisomesha mpaka nikapata kazi. Kwa hiyo jukumu la kuwasaidia lilikuwa la kwangu. Hata hivyo, baada ya kuanza na Joanna na kuanza kumshirikisha mambo yangu, alianza kuonesha hali isiyo ya kawaida. Hakuwa akitaka kabisa niwatumie wazazi fedha. Akawa ananiambia kwamba kama nikiendekeza kuwa natoa fedha nyingi kwa hapa, itafikia mahali nitashindwa hata kujijenga kimaisha, na siku ikitokea nimefukuzwa kazi, ni wazazi hao hao watakaokuwa mstari wa mbele kunisimanga kwa kushindwa kujipangilia vizuri kimaisha. Maneno yake wala hayakuwa yakiniingia akilini. Baadaye nikaamua kuacha kumshirikisha mambo ya wazazi wangu, ikiwa nikipata mshahara na watumia kimya kimya bila kumwambia. Lakini baadaye tulipokuja kuoana, akawa ananifuatilia kwa karibu na kutaka kujua kila shilingi ya mshahara wangu imefanya nini. Kila alipokuwa akigundua kwamba nimewatumia fedha, alikuwa akikasirika na kuninunia sana. Ikafika mahali nikaona kwa nini kila siku tuwe tunagombana kwa sababu moja. Nilikuwa nampenda sana kuliko maelezo, kwa hiyo nikajikuta nikianza kukata mawasiliano na wazazi wangu mpaka wakati huo. Kiukweli sikuwa na maelewano kabisa na baba na mama. Walikuwa wakilalamika sana kwamba starehe za mjini zimenifanya niwasahau wao pamoja na wadogo zangu, na japokuwa lawama zao zilikuwa zinanichoma sana moyo wangu, niliamua kuweka pampa masikioni na kumsikiliza Joanna leo hii ambaye ndio alikuwa akinisababishia maumivu makali kiasi hicho. Unawaza nini? Kuna jambo lilikuwa linapita akilini mwangu. Vipi? Ujue kwa muda mrefu sina mawasiliano mazuri na baba na mama huko Bushi. Inawezekana manunguniko yao ndiyo yaliyonisababishia haya yote, nilimwambia Joel. Akanishangaa sana, na kiukweli hata mimi mwenyewe nilijiona kuwa mjinga sana. Hebu piga simu sasa hivi na mimi nikiwepo. Una hela kwenye simu yako hata kidogo? Aliniuliza. Nikatazama salio kwenye simu yangu, ulikuwa na fedha zangu za kutosha tu. Nilirusha shilingi 500,000 kwenye simu ya mama, na muda huo huo nikampigia. Huwezi kuamini, mama mpaka alitoka na machozi kwa kushukuru. Akawa ananiuliza eti nimekumbwa na nini mpaka niwakumbuke. Tulizungumza mambo mengi. Akaniambia kwamba baba alikuwa anaumwa sana na walihangaika naye sana mpaka alipopona. Ungeweza kusikia baba yako amefariki. Kwa nini hamkunipa taarifa mama? Wewe ndio wa kuuliza hilo swali kweli? Mara ngapi tunakupigia simu upokei? Ukiona simu zetu unajua kwamba tunataka hela zako tu. Mwanamke amekufanya mpaka ukasahau ulikotoka. Na kuombea kwa Mungu siku moja akupe akili za kiume, alisema mama kwa uchungu sana. Ilibidi niwaombe sana msamaha na nikawaahidi kwamba nitafanya mipango kwa ajili ya kwenda kuwasalimia, kwa sababu nilikuwa nimekata mguu kabisa. Hata likizo zangu nilikuwa nazimalizia hapa hapa Dar es Salaam. Unajisikiaje Joel? Wewe ni zaidi ya ndugu kwangu. Nashukuru sana na nakutegemea sana katika wakati huu mgumu nilionao, nilimwambia huku nikiwa nimejiinamia. Tuliendelea kupiga stori za hapa na pale. Joel akazidi kunijenga kisaikolojia na kunifanya nione kila kilichotokea ni cha kawaida.
Lakini bado nafsi yangu ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Tulikaa na Joel mpaka mida kama ya saa 3 hivi usiku. Basi akaniaga, ikabidi nitoke nje kumsindikiza. Na tulichokuwa tumekubaliana ni kwamba kesho yake asubuhi nijitahidi kadri niwezavyo kwenda kazini, kwa sababu kuendelea kujifungia mwenyewe ndani hakuwezi kunisaidia chochote zaidi ya kuniongezea mawazo. Ukijichanganya na watu hata muda wa kuwaza utakuwa hupati. Mimi nakushauri kwa sasa, elekeza nguvu zako zote kwenye kazi na utaona matokeo yake, aliniambia wakati tukiagana. Nikamwahidi kwamba nitafanya kama alivyoniambia. Basi aliondoka, nikarudi zangu. Ile naingia tu, upweke wa hali ya juu kanivaa tena. Haya mambo haya yaache jinsi yalivyo. Nilikuja kugundua baadaye kwamba kumbe kadri unavyompenda sana mtu, kadri unavyompa nafasi kwenye moyo wako na kumuona yeye ndio kila kitu, ndio utakavyokuja kuumia vibaya sana ikitokea akakubadilikia. Nilikuwa nampenda sana Joanna, na hilo huwa siwezi kulipindisha hata siku moja. Nilikuwa nampenda ile kisawasawa, na pengine hiyo ndio ilikuwa sababu iliyosababisha hata alipokuja kunibadilikia nipate maumivu makali kuliko kawaida. Nilijisikia mpweke sana. Nilishazoea muda kama huo, tungekaa sebuleni na Joanna, tungepiga stori za hapa na pale, angeniuliza kuhusu kazi, ningemuuliza ameshindaje, tungefurahi pamoja, tungekula chakula kizuri alichoniandalia, kisha tungeenda kumaliza siku yetu chumbani. Huo ndio ulikuwa utaratibu na jinsi tulivyokuwa tunaishi kipindi wakati mapenzi yetu yamekolea. Nilirudi na kukaa pale kwenye sofa, nikawa natafakari mambo mengi tuliyozungumza na Joel. Ni hapo ndipo nilipoanza kutafakari kwa kina kuhusu yule mwanaume Joel aliniambia anamfahamu vizuri, Derek au Rick. Kama alichokuwa ameniambia kilikuwa ni kweli, maana yake ni kwamba Joanna alikuwa ameingia kwenye mikono ya tapeli, na si yeye tu, maana yake hata mimi kwa kupitia Joanna nilikuwa nimeingizwa mkenge. Fedha zilizotumika hazikuwa za Joanna, lilikuwa ni jasho langu, na ningeendelea kukatwa kiwango kikubwa cha fedha mpaka deni litakapoisha. Ni hapo ndipo nilipopata wazo, japokuwa lilikuwa wazo la kijinga, lakini ndilo nililoona linanifaa kwa wakati huo. Nilipanga kwamba kwa namna yoyote ile nimfikishie Joanna taarifa kumhusu Ricky, nimweleze kila kitu nilichoelezwa na Joel ili achukue hatua mapema. Sijui nilikuwa nimerogwa au ni kitu gani, lakini akili zangu zilinituma kufanya hivyo wakati huo. Nilichukua simu yangu kwa kuwa nilikuwa nimemblock Joanna. Haraka haraka nilitoa block, lakini kabla sijafanya nilichotaka kufanya, sijui ni nini kilinituma kuingia tena kwenye ile software na kuangalia kilichokuwa kinaendelea kati yao. Nimerudi kwa mama mpenzi wangu, kule kwa yule fala sitaenda tena. Nafikiri sasa tutakuwa huru. Ameamua kuachia ngazi mwenyewe. Oh, safi sana mke wangu, nafikiri malengo yetu yanaenda kutimia sasa. Kweli kabisa, tutakuwa huru na maisha yetu. Ila nina wazo mume wangu, naomba unikubalie. Wazo gani tena mpenzi? Huyu fala akiendelea kuishi najua hataacha kutusumbua. Ananipenda mpaka kero, yupo tayari kufanya chochote. Sasa kwa nini tusimwondoe kabisa? Unamaanisha nini? Ah, mume wangu, ina maana hunielewi tu. Unamaanisha, aliandika huyu mwanaume na kusindikiza vile emoji vya kwenye WhatsApp akitumia alama ya bunduki na bomu. Kwa watumiaji wa WhatsApp watakuwa wanaelewa. Hivyo hivyo, hapo umenielewa sasa. Atatusumbua mume wangu, mimi najua wewe hushindwi kitu. Tukilimaliza hili tutakuwa huru kabisa kwa 100%. Niachie mimi hilo swala. Sawa baba, nakupenda sana. Nilipigwa na butwaa, nikawa ni kama siamini nilichokuwa nakiona. Nilipotazama muda wa mawasiliano hayo, ilionyesha ni kwamba ilikuwa ni saa 3 za usiku. Maana yake ni kwamba majadiliano yao yalikuwa yamefanyika muda mfupi sana uliopita kati ya Joanna na huyo mwanaume wake. Nilirudia tena kusoma message moja baada ya nyingine, nikiwa siamini kabisa. Huwezi kuamini, nilikuwa ni kama nimepigwa na ganzi mwili mzima. Yaani mambo yote aliyonifanyia Joanna aliona kama haitoshi, na sasa eti yeye ndio alikuwa mstari wa mbele kumshauri huyo mwanaume wake eti waniue ili waishi kwa amani. Joanna huyu huyu, kweli nilishindwa kabisa kuamini. Muda huo huo nilimpigia simu Joel, akaniambia yupo njiani anaelekea nyumbani kwake Tabata. Nilimwambia kuna dharura kubwa, namuomba sana arudi. Kuna nini tena Alexi? Nakuomba urudi kaka, ni muhimu sana. Nilimwambia, akatafakari kidogo, kisha nikamsikia akimwelekeza dereva, sijui alikuwa ni wa bodaboda au bajaji au gari, kugeuza. Nikaishusha pumzi ndefu na kukata simu. Amani ilishatoweka ndani ya moyo wangu, hofu kubwa ilinijaa.
Nikainuka pale nilipokuwa nimekaa na kuanza kuangaza macho huku na kule. Nilienda kuhakikisha kama milango yote imefungwa, kisha nikarudi ndani. Sikuweza kukaa tena. Nikawa nazunguka zunguka tu pale kama niliyechanganyikiwa. Usiombe unase mipango ya watu wawili wakipanga kuyakatisha maisha yako. Yaani unaweza kujihisi kwamba pengine tayari umeshakufa. Ulikuwa ni mshtuko usioelezeka ndani ya moyo wangu. Baada ya muda simu yangu ilianza kuita. Alikuwa ni Joel, ambapo nilipopokea aliniambia kwamba tayari ameshafika getini. Haraka haraka nikatoka kwenda kumpokea. Tusizungumzie hapa ndani, ni hatari, nilimwambia huku nikihema mithili ya mtu aliyetoka kukimbia mbio za marathon. Hali aliyonikuta nayo ilifanya pombe zake zikate. Ni muda mfupi tu uliopita tulikuwa tukifurahi na kucheka, lakini sasa nilikuwa nimebadilika kabisa. Kuna nini kwani? Twende huku, nilimwambia, lakini akakataa na kutaka tukazungumzie ndani. Wewe ni mwanaume Alexi, huwezi kuwa unaogopa mpaka kukaa ndani nyumbani kwako. Twende, kama kuna simba tutaenda kujua huko huko, alisema huku akitangulia. Ujasiri wake ukanipa nguvu. Alitangulia, nikahakikisha nafunga vizuri geti, kisha nikamfuata. Tukaingia mpaka sebuleni ambapo alikuwa akinitazama kwa shauku kubwa. Kumetokea nini? Hebu soma mwenyewe, nilimwambia huku nikimpa simu. Akashusha pumzi ndefu na kukaa. Nikaenda kukaa pembeni yake, akaanza kusoma kuanzia pale nilipokuwa nimemfungulia. Mungu wangu, hiki ni nini? Nimenasa mawasiliano ya Joanna na huyo mwanamume wake, eti wanapanga kuniua ili waishi kwa uhuru. Nilimwambia safari hii machozi yakianza kunilengalenga. Alisoma meseji zote mpaka mwisho, akashusha pumzi ndefu na kunitazama. Tukawa tunaangaliana tu bila kuzungumza chochote. Sasa sikia, huyo mtoto inatakiwa tumuoneshe kwamba sisi tuna akili kumzidi. Kivipi Joel? Najihisi kuchanganyikiwa. Au twende polisi? Wala usichanganyikiwe. Mambo kama haya ukiyapeleka polisi ni kujidhalilisha tu mwenyewe. Mambo ya wanandoa huwa hayamalizi polisi, lakini wanapanga mauaji Joel. Ndiyo, wanapanga mauaji, lakini tayari tumeshajua. Inatakiwa kuwaonesha kwamba tumeshajua. Hilo pekee litatosha kuwachanganya. Kama ni polisi, acha wao ndio waende polisi, alisema huku akitoa simu yake. Nikawa hata sielewi cha kufanya. Muda mfupi baadaye aliweka simu sikioni. Sikujua alikuwa anazungumza na nani, lakini alimuuliza mahali alipo. Alipomtajia akamwambia anahitaji kuonana naye usiku huo huo, kuna kazi muhimu. Akamwelekeza sehemu ya kukutana kisha akakata simu. Inabidi tuvunje sheria Alexi, huyu kijana lazima apatikane usiku huu huu, aliniambia huku akionyesha kupandwa na jazba ndani ya moyo wake. Hawa wanawake zetu hawa ni kumwomba Mungu tu. Mtu anakusaliti, anakuibia fedha zako, anafanya kila aina ya uchafu na mwanaume mwingine, na bado anaona haitoshi, anataka upotee kabisa duniani, alisema Joel kwa ubabe fulani hivi. Sikuwahi kumuona katika hali hiyo hata siku moja. Akaniambia kwamba na mimi sitakiwi kuwa muoga. Kama ni vita tayari walishaianzisha, kwa hiyo hakukuwa na cha kufanya zaidi ya kuingia kwenye uwanja wa vita kukabiliana nao. Kwani umepanga kufanya nini? Lazima huyu mshenzi akatekwe, tukutane naye uso kwa uso, asijifanye kama yeye ni mjanja sana hapa mjini. Tutamuonesha kwamba sisi ni wajanja zaidi yake. Hapana, haya mambo ya kutekana, si tutaingia kwenye matatizo makubwa na vyombo vya sheria. Kwa hiyo unataka uendelee na mipango yao? Aliniuliza Joel. Nikashindwa cha kumjibu. Jiandae tutoke, hakuna kulala leo mpaka kieleweke. Na huyo mwanamke wako anatakiwa kujua kwamba wewe sio mjinga wala sio fala. Naona anakuita fala mbele ya mwanaume wake. Leo inabidi kuwadhihirishia kwamba wewe sio kama wanavyofikiria, alisema huku akizunguka huku na kule. Yaani Joel alikuwa na jazba, utafikiri yeye ndiye anayefanyiwa ubaya huo.